Ni bwana mmoja asema, sikiza haya maneno, kisha wewe hapo ulipokaa wewe sema haya maneno yafaa kurekebishwa ama hayafai.
Aliulizwa mtu wetu hapa, siku ya Kiyama ataka uwe na nani wewe? Akasema nataka niwe na Sheikh Saidi. Ah, wewe sema nataka uwe na Sheikh Saidi, bado useme nataka uwe na mtume, wasema nataka uwe na Sheikh Saidi. Akasema kwani ataka kunipeleka kwa mtume nani? Eh? Ataka kwa mtume nani? Kupelekwa na Sheikh Saidi. Sheikh, sikwenda wewe apeleke Sheikh Saidi akupeleke kwa mtume, wewe utakuwa hali gani? Sallu ala nabii.
Huu afaa kunyamaziwa kweli? Hapana Sheikh, hafai kunyamaziwa hata dakika moja. Sharif Saidi nani mpaka amkate Abubakar kakando, Uthman kakando, Omar kakando, Ali kakando na masahaba wengine wote waliobashiriwa pepo kwa kuambiwa na Mtume fulani peponi. Hawa wote Sharif Saidi awapige red card kakando, aseme mimi ndo napeleka watu kwa Mtume, kisha wote waambie tunyamaze. Hivi kweli akili zenu zafanya kazi? Tunyamaze kimya? Hapana Sheikh, haya ni maneno ya munkar na ni maneno ya batil. Lazima ambiwe mzee, umefanya makosa, maneno yako ni ya batil. Watu wanakwenda kwa Mtume watafika kwa amali zao, na ikiwa watu wa kwenda kwa Mtume utapelekwa na mtu anayestahiki zaidi baina ya Abu Bakar Siddiq na Sharifu Saidi aliyokufa juzi, nani? Hayaonekani hayo. Yaani kusema kupelekwa na Sharif Saidi peponi kwa Mtume si makubwa. Makubwa ni huu kijana anayesema makosa haya. Ili ni la kwanza. Huu ni munkar, lazima ukemewe. Kisha hao watoke watu wapande mimbar waseme ya kwamba haina haja, wachaneni nao. La pili, kumetoka system mpya au namna mpya ya kumswalia Mtume. Huswaliwa hivi.
Anameremeta Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Kisha kutoke watu wakwambia nyamaza, usiseme kitu. Nyamaza ni wao wanyamaze kumbandika Mtume na kumfanyia istihza, ndio kunyamazwe.